Usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Barabara ya Sokoine jijini Dar es Salaam ndipo yalipo makao makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Jengo hili la kiuwekezaji linatoa huduma mahala pamoja, yani one stop center. Hili ni jengo refu zaidi na la kisasa Afrika Mashariki, likiwa limejengwa pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi. Huduma mbalimbali zinapatikana katika jengo hili, kuanzia huduma za kibandari, huduma za forodha kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, huduma za mabenki ya uwekezaji, huduma za uchukuzi na usafirishaji, pamoja na huduma nyingine nyingi zinazohusiana na bandari. Kwa ujumla, taasisi za umma zaidi ya 20 zinazotoa huduma bandarini zimo ndani ya jengo hili. Mtazamaji wa TBC1, kipindi cha Bandari Zetu kwa leo kimefika katika jengo hili la makao makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Hii leo tunamulika swala zima la ulinzi na usalama katika bandari zetu. Mwenyeji wetu hii leo hapa katika jengo hili ni mkurugenzi wa huduma za ulinzi na usalama kutoka TPA, Novatus Mpanda. Atazungumza mengi nasi katika kipindi hiki cha Bandari Zetu, tukiingia ndani ya jengo hili ambalo humu ndani pia kuna vikwezi, wenyewe wanaita lifti. Karibu sana mtazamaji.
Kimsingi jukumu la ulinzi na usalama kama ilivyo sera ya taifa ya ulinzi na usalama ni shirikishi, na sisi hapa kwenye bandari au mamlaka ya usimamizi wa bandari tunafanya jukumu hilo, tunasimamia ulinzi na usalama katika dhana hiyo hiyo ya ushirikishwaji. Kwa hiyo kimsingi mamlaka ya usimamizi wa bandari inayo kurugenzi yake mahususi kuhusiana na yenye iliyopewa jukumu la kusimamia swala zima la ulinzi na usalama. Na sisi dhamana yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba bandari inakuwa mahali salama ili kuwawezesha wadau wetu kuweza kufanya shughuli zao katika mazingira ambayo ni salama. Na jukumu hili tumepewa kwa mujibu wa sheria ya iliyounda mamlaka ya usimamizi wa bandari, sheria namba 17 ya mwaka 2004 na mabadiliko yake ya 2019. Kwa hiyo tumepewa hii kazi kuhakikisha kwamba mamlaka ya usimamizi wa bandari inaimarisha ulinzi na usalama. Na nini tunafanya? Tunahakikisha kwamba wateja wetu tunaowahudumia wote wanasafirisha mizigo yao inapofika hapa, kwamba inafika hapa tunaipokea, inahudumiwa, lakini pia inatoka mpaka kuwafikia huko waliko au wanakoifikisha ikiwa katika hali ya usalama. Lakini pia tunasimamia kuangalia asset mbalimbali za mamlaka, miundombinu mbalimbali ya mamlaka. Mnafahamu kwamba tunayo kwa mfano miundombinu ya mabomba ya kusafirisha mafuta kutoka SBM kule kuja mpaka Kigamboni, nafika mpaka kwenye flow meters zetu. Hiyo yote pia ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ile miundombinu ya mamlaka inakuwa salama ili kuweza kutekeleza lile jukumu letu la msingi. Lakini mali za mamlaka mbalimbali, mali za wateja, mali za wafanyabiashara hawa wakubwa, tufike mahali kwamba hawa watu Waridhike kwamba kutumia bandari yetu au bandari zetu hizi kwamba huduma ile wataipata katika hali ya ulinzi na usalama. Swala zima la ulinzi na usalama kwa kweli ni muhimu kwa sababu uwekezaji wote huu ambao mamlaka inafanya, kama bandari hizi hazitakuwa salama, hakuna mtu atakuja. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tuhakikishe kwamba bandari panakuwa mahali salama ili tuweze kuattract, tuweze kuvutia wateja na watu mbalimbali kutumia hizi bandari zetu. Lakini pia hata wenye meli zinatoka huko kote kuja mpaka bandari ya Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, ni kwa sababu wana uhakika kwamba watafika, watashusha mizigo yao na wataondoka na kurejea makwao wakiwa katika hali ya usalama. Ndani ya bandari hapa tunazo taasisi mbalimbali za vyombo vya ulinzi na usalama. Wale wote tunafanya nao kazi kwa pamoja. Ni mkakati wa serikali kwa sababu bandari ni mahali muhimu sana kiuchumi, kwa uchumi wa nchi yetu. Na sisi kiulinzi, bandari tunaita ni kituo muhimu au vital installation, ambayo sasa ni lazima kama vital installation ni lazima iangaliwe kwa mkakati. Lazima tuhakikishe kwamba watu wote, interest zote, serikali inaweka nguvu pale kuhakikisha kwamba hilo eneo linakuwa salama. Ulinzi wa bandari pamoja na ulinzi wa kawaida ambao tumeuzoea kufanya katika maeneo mengine, lakini pia tunatekeleza pia kanuni za kimataifa ambazo ziko chini ya IMO, zinaitwa ISPS Code. Na ile tunaifanya kwa sababu ni hitajio pia. Na nini zile kanuni zinataka? Zile kanuni zinataka kwamba bandari iwe ni mahali salama kwa meli na bandari zenyewe. Kwamba zile meli zinazokuja lazima wahakikishe kwamba zitafika salama na kuhudumiwa salama. Lakini ndani ya bandari penyewe pia pawe ni mahali salama ili wale watumiaji pia waweze kufanya shughuli zao na kuondoka salama. Kwa nini sasa IMO ilikuja na mkakati huu maalum? Ni kutokana na kwamba baada ya kujitokeza kwa matukio ya ugaidi duniani, tukio la September 11, ndege zilipotumika, sasa wakaja wakaangalia kwamba kwa sababu zamani usalama wa meli ulikuwa unaangaliwa tu, je, meli ile ina maboya yale ya kuwawezesha watu kujiokoa inapotokea dharura. Lakini ukaenda mbali wakajikuta kumbe meli yenyewe inaweza kutumika pia kama silaha. Lakini kumbe bandari pia watu wanaweza wakaitumia kama kituo ambacho watu magaidi wamekaa pale kwa ajili ya kusubiri zile meli za kimataifa zikashambuliwa. Kwa hiyo wakasema hapana, sasa kumbe tuje na kanuni kuhakikisha kwamba tunahakikisha meli zenyewe zinakuwa salama na bandari inakuwa salama. Ndio kukaja na hizi kanuni za kimataifa za ISPS Code ambazo zinatulazimisha sasa lazima tufanye, na ukaguzi unafanyika chini ya IMO kila mwaka, na tunapata certificate ya compliance ambayo sasa TASAC ambaye ni ndio regulator au mdhibiti anafanya ukaguzi kwa kushirikiana na wakaguzi wa kimataifa, na kila mwaka wanatupa certificate kwamba nyinyi mko salama na mnaweza kuendelea kutoa huduma. Madhara ya kutokucomply na hiyo ni nini? Ni kwamba utakuwa blacklisted. Ikishaonekana kwamba wewe huzingatii zile kanuni za kimataifa za ulinzi na usalama wa meli na bandari. Sasa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga sio mahali salama. Wakishasema hivyo IMO ina blacklist. Ina maana zile meli hazitakuja kwa sababu wanaambiwa hapo mahali sio salama. Tunafanya patrol baharini huko.
Kama ambavyo inasema ni lazima tuhakikishe kwamba meli pia zinazokuja ziko katika hali ya usalama. Kwa hiyo ikifika kule outer anchorage, wakisha wasiliana na port control kule na watu wa security pia tunajua, tunapata taarifa kwamba kuna meli fulani imeshaingia iko kule. Kwa sisi usiku, kuanzia usiku mchana tunafanya patrol mpaka kwenye maji makubwa kule. Kila siku lazima kuwe na boti ya patrol ambayo inakwenda kule. Lakini tunakwenda pia huko kuangalia pia miundombinu yetu. Mfano lile boya la kupokelea mafuta lililoko SBM kule. Ni eneo muhimu sana na ni lazima liangaliwe. Eneo lingine ni eneo la mifumo sasa ya ulinzi na usalama, security systems. Hili eneo tumeweka kamera. Bandari hii inazo kamera 456 bandari ya Dar es Salaam ambazo zimewekwa sehemu mbalimbali. Nia ni kuhakikisha kwamba tunaona instantly mambo yanayotokea katika kona mbalimbali, na inapotokea jambo hamkuliona moja kwa moja lakini mmepata taarifa yake, basi ni rahisi kuja kufanya playback, alafu mnajua nini kili transpire. Lakini pia tuna ukaguzi wa mizigo kupitia scanners. Mizigo mikubwa, kila container inayoingia humu ndani na kutoka lazima ipite kwenye scanner. Ile ina pamoja na kwamba wenzetu wa TRA scanner zinawasaidia kupata usahihi wa nini kimekuwa declared kwenye document na kinachoonekana kwenye container. Kwa hiyo hata wanapofanya ukadiriaji wa kodi inawawezesha kufanya ukadiriaji sahihi, au kama kuna udanganyifu wanasema hii ikafanyiwe verification, ukaguzi, physical verification kwa ajili ya kujiridhisha ni nini hasa kile. Lakini sisi pia ni eneo la kiusalama. Skana inatusaidia kuangalia kuna kitu gani ambacho sio cha kawaida kwenye mzigo huu. Eneo la passenger terminal hapa kwenda Zanzibar tunafanya hivyo, mizigo yote inayopita pale kwenda Zanzibar, wale abiria wanakaguliwa. Niseme tu ukweli ni kwamba uzoefu umeonyesha malalamiko yote ambayo tumeyapokea ya mteja kutopata mzigo wake, umepotea, si umechelewa, yanatokana na uchunguzi ambao tunafanya, kwa sababu tunafanya uchunguzi wa matukio. Uchunguzi umetuonyesha kwamba sehemu kubwa ya matukio hayo yanasababishwa na wateja kuwatumia mawakala ambao sio sahihi. Kwa hiyo eneo la bandari pia lina vishoka kama ilivyo sehemu zingine zote. Wapo watu ambao wanafanya kazi hizi kwa udalali. Ofisi haieleweki, ofisi iko mfukoni, anachukua pesa za mteja kwamba atamtolea mzigo, akipewa pesa hizi anafanyia kitu hiki, huku zinapungua. Kwa hiyo anakuwa anamzungusha mteja, anapata usumbufu. Lakini uzuri ni kwamba TRA imewasajili hawa clearing and agent wote, na sisi tunazo ofisi zetu, liaison officers huko. Ni vizuri wateja wetu wakawasiliana na ofisi zetu kule ili kuweza kupata hawa agents ambao ni registered na wanaoweza kufanya kazi yao kwa uhakika. Matukio yalijitokeza tukaona kumekuwa na udanganyifu fulani. Saa nyingine mteja anapewa invoice ambayo ina gharama tofauti na gharama halisi ambayo ilitakiwa kulipwa. Sasa mteja wale, ile inatufanya tunaonekana kama bandari ya Dar es Salaam bwana ni gharama sana, lakini kumbe si gharama halisi hiyo aliyopewa. Lakini nishukuru maboresho ya TEHAMA katika eneo hilo. Imetusaidia sana kwa sababu sasa hivi mteja anaweza kulipa moja kwa moja kwa kupitia Visa kadi zile kama ilivyozinduliwa rasmi mwezi uliopita. Kwa hiyo sasa mteja anaweza kulipa, anapokea Invoice na analipa mwenyewe moja kwa moja bila kupitia kwa watu wa katikati, vishoka hawa. Lakini pia mfumo ya maboresho ya mfumo ya TEHAMA inatusaidia pia hata zile invoices zinazotoka inakuwa ni invoice halali. Kwa hiyo yale mashaka yanaondoka na naamini ni eneo litatupunguzia malalamiko. Yalikuwa ni malalamiko yalikuwepo kutokana na watu kutokuridhika, kwa sababu wanaona mnaweza mkasingiziwa kwamba mko very expensive, lakini kumbe ni mtu katikati tu hapo ameweka gharama ambazo sio halisi. Kwa hiyo kwa kweli watu wa TEHAMA wameturahisishia. Kwa hiyo niseme tu kwa wateja wetu wote na Watanzania kwa ujumla, wafike mahali wajue bandari zetu ni mahali salama na wanaweza waendelee kutumia, kwa sababu sisi watu wa vyombo vya ulinzi na usalama tupo na tunahakikisha kwamba bandari inaendelea kuwa mahali salama. Wasiwe na wasiwasi, na tunashirikiana vizuri, lakini pia tunapokea pia maoni na taarifa mbalimbali za lolote ambalo watu wamelisikia ili kutusaidia kurekebisha pale ambapo pana tatizo. Na kwa sababu kazi yetu sisi tunataka kuzuia kabla hakijatokea, na ili uzuie lazima upate taarifa, na wanaotoa taarifa ni Watanzania hawa hawa, wafanyakazi hawa hawa, watu ambao wako wanafanya shughuli zao humu humu ndani ya bandari. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo wanalo umeliona baya limetokea mahali fulani au linapangwa mahali fulani, tunaomba watupatie taarifa ili tufike mahali tuweze kuzuia na kuhakikisha kwamba bandari inakuwa mahali salama. Linalotokea sio kwamba kuna mtu amedhamiria anataka liwe hivyo. Inawezekana wanasema uhalifu ni zao la jamii. Kwa hiyo wapo pamoja na kujitahidi, attempt au majaribio ya watu wenye nia ovu ni mengi, na wanajitahidi kufanya, lakini tunazuia. Kwa hiyo bado tunakaribisha wadau mbalimbali kutupa taarifa, kushirikiana na sisi ili kuhakikisha kwamba bandari yetu au bandari zetu zote zinakuwa mahali salama, ili tuweze kuhakikisha kwamba malengo yatimie yale ya kila mtu anayeleta mzigo, anataka achukue mzigo wake ukiwa salama, lengo lake litimie. Sisi kuhakikisha kwamba bandari inakuwa mahali salama na serikali inapata mapato yake, tuweze kutimia malengo yetu. Kwa hiyo kwa kweli niendelee kuomba kama nilivyosema, tuendelee kushirikishana kwa lolote ambalo linaweza kutusaidia kuhakikisha tunaboresha huduma zetu.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Kipindi hewani ni Bandari Zetu, ukitazama TBC1. Na leo katika kipindi cha Bandari Zetu tunaangalia masuala mazima ya ulinzi na usalama katika bandari zetu. Nikukumbushe mtazamaji, waweza kuendelea kulipia huduma za kibandari kidijitali. Teknolojia inazidi kukua, nasi TPA hatujaachwa nyuma na teknolojia. Waweza kulipia kidijitali kwa kutumia Visa card na Mastercard popote pale ulipo duniani. La msingi kwako mtazamaji na mtumiaji wa huduma za bandari, ingia katika tovuti ya TPA, andika www.ports.go.tz. Maelekezo yote ya namna ya kulipia kidijitali huduma za kibandari utayapata humo. Hii leo mtazamaji, moja kwa moja nimekuleta katika eneo hili, eneo ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Baada ya kufahamu mengi kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kutoka kwa mkurugenzi anayehusika na huduma za ulinzi na usalama. Sasa hapa ni katika eneo mahususi ambalo ni kikosi cha zimamoto na usalama. Utaratibu wake kuja ndani ni baada ya zoezi la ukaguzi ambalo mimi mwenyewe binafsi nimelipitia katika mageti mahususi ya kuja hapa. Mara baada ya zoezi hilo nikafika hapa ndani na katika eneo hili la kikosi hiki cha zimamoto na usalama. Naenda kuzungumza na meneja anayehusika na kikosi hiki, Bwana Musa Biboze. Kwa kirefu atatuambia majukumu yao yakoje katika bandari ya Dar es Salaam. Usiondoke, endelea kuwa nasi. Hii ni Bandari Zetu.
Kama mnavyofahamu kwamba Sheria ya bandari ya mwaka 2004 imeipa majukumu mamlaka ya usimamizi wa bandari kuhakikisha kwamba inasimamia usalama wa mizigo na watu na kuhudumia dharura yote ambayo itaweza kutokea ndani ya bandari, kuhakikisha kwamba inahudumia kwenye kiwango ambacho kinakuwa hakileti madhara kwa mizigo na kwa binadamu. Kwa hii ndiyo sababu kubwa kufanya idara hii kuwepo katika bandari ya Dar es Salaam, na idara hii ipo katika bandari zote za mamlaka, sababu mamlaka ina bandari kadhaa. Hivyo bandari zote kwa ajili ya kutunza usalama wa mizigo na watu, mamlaka ina kitengo kama hiki ambacho kinasimamia usalama wa mizigo, watu na kuhudumia dharura mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea. Kwa hiyo kipengele hicho ndio kimefanya kwamba kimetoa majukumu mbalimbali kwa ambapo idara hii inafanya, ikiwepo ya kuangalia usalama wa wafanyakazi, kwa maana wanafanya kazi wakiwa bandarini salama, wanaingia salama na kutoka salama, hivyo kutoa miongozo ya kiusalama ambapo wafanyakazi wanatumia kwenye kufanya kazi zao, pamoja na kuwapatia vifaa mbalimbali vya kinga ambavyo wanakuwa wanatumia kwa maana ya kuvaa wanapokuwa salama, wanapokuwa kazini, ili wakifanya kazi zao wakiwa wanafanya kazi salama. Na kama nilivyosema kwamba tunafurahi sana mfanyakazi akiingia kwenye hali ya usalama na atoke pia akiwa salama. Tunajivunia kwamba tunaweza tukatekeleza majukumu yetu kutokana na kwamba nguvu kazi tulionayo. Tuna nguvu kazi ya kutosha kwa ajili ya kufanya majukumu haya, na tuna mafunzo mbalimbali tunafanya kwa kuwezesha kuweza kukabiliana na kazi zote hizi, kama uangalizi wa mizigo ya usalama, mizigo ya hatari, kama ni kazi za kukabiliana na dharura mbalimbali, kama ni kazi za kusimamia mambo ya usalama. Tunashukuru sana mamlaka yetu inatenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuwawezesha kuwapa mafunzo na kuwajengea uwezo wa kuweza kufanya shughuli zao kwa umakini zaidi. Lakini pia tunajivunia kwamba tuna vifaa na mitambo mbalimbali ya kukabiliana na dharura. Kituo chetu cha bandari ya Dar es Salaam kina magari tunasema fire tenders tatu, zote zikiwa nazo ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Na hizi gari zote ziko tayari muda wote kwa ajili ya kukabiliana na matukio mbalimbali ambayo yanaweza kutokea dharura. Na magari haya yanatofautiana uwezo. Kuna magari ambayo yana uwezo wa kubeba maji yenye capacity ya tani 7,000 ambayo yako mawili, na moja ni kubwa zaidi tunasema ni heavy duty fire tender, ina uwezo wa kuhifadhi maji lita 12,000. Kwa hiyo kwa magari haya yote matatu tulionayo yanatupa uwezo kwa maana ya na kujiamini kwamba tunaweza tukalinda mizigo yetu iliyopo ndani ya bandari ya Dar es Salaam na kulinda mali zetu kama za mamlaka ya bandari kwa kuwa salama kwa sababu ya vifaa ambavyo tulivyonavyo. Lakini pia nilitangulia kusema kwamba pia tunatunza mazingira ya bahari kwa maana ya umwagikaji mafuta. Tunashukuru serikali kwa kutumia TASAC tuliweza kupata vifaa kontena mbili za vifaa ambavyo maalum kwa ajili ya uzuiaji wa umwagikaji mafuta baharini, tunasema ni oil spill containment equipment. Vifaa hivi ni kwamba ni maalum kabisa kunapotokea umwagikaji wa mafuta ndani ya bahari, basi tunatumia vifaa hivi kwa kutumia vifaa tulivyonavyo, tagi na boti tulizonazo, basi kufika eneo lote ambalo lina umwagikaji wa mafuta baharini na kuweza kufanya containment, kwa maana kuweza kuondoa huo uchafuzi wa mazingira ambao wa bahari ambao unaathiri viumbe hai vya ndani ya bahari, lakini pia vinachafua mazingira ya bahari. Katika kujiimarisha katika utendaji wetu wa dharura, tunakuwa na mazoezi mbalimbali tunafanya kwa maana ya utayari, ili zinapotokea dharura basi tunakuwa tumejijenga kwa kuzihudumia. Kwa mazoezi haya yako ya aina mbili. Kuna mazoezi ambayo tunafanya kama kituoni kwa maana ya kila siku, kwa maana ya wafanyakazi wanapokuwa hapa kujikumbusha kufanya yale ambayo ya kituoni ambayo hayawi yale ya level kubwa sana, lakini yale ya utayari wa kila siku ambayo tunasema ni fire station exercises. Kwa hiyo haya yanafanyika kila siku wafanyakazi kwa ajili ya kujipa utayari na kujifamiliarize au kujipa kufahamu kwamba magari yao yana vifaa gani, ili inatokea dharura mfanyakazi hahangaiki kutafuta kifaa fulani kiko sehemu fulani, kwa sababu ya ule uharaka, basi anakuwa wanafahamu kwa ajili ya kunani. Lakini pia mbali na hilo, tunafanya mazoezi makubwa ndani ya bandari ambayo mazoezi haya kwa sababu ya ukubwa wake Kujiangalia uwezo wetu, lakini hatujiangalii sisi tu kwa sababu ni makubwa, huwa tunashirikisha na taasisi za nje ambazo zinafanya kazi zinafanana na sisi, lakini mahospitali na jeshi la polisi, kila mmoja kujiangalia kwamba inapotokea dharura kubwa anaweza yeye kwa nafasi ya taasisi yake kwa uharaka kiasi gani anaweza wakatoa ushirikiano kusaidia utatuzi wa hilo dharura. Tunashukuru sana management ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwa kuwa waweza kuwa inatuwezesha katika kimafunzo na katika mitambo. Katika uwezeshaji huu imekuwa ikituwezesha kila tunapokuwa na uhitaji, na katika mpango wa bajeti wa mwaka ujao, pamoja na kuwa mitambo tulionayo, tuliomba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwamba tupate kuna kifaa kinaitwa telescopic turntable. Hii ni kifaa cha maokozi kwenye majengo marefu, ambapo nafikiri katika nchi yetu ni changamoto kwamba hakuna vifaa vya maokozi katika majengo marefu. Lakini Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari baada ya kuonyesha sisi kwamba kama bandari kuna uhitaji kutokana na majengo marefu yaliyopo nchini, basi mamlaka imetenga fedha katika mwaka huu mwaka 22/23 imetenga fedha kwa ajili ya kununua hiyo telescopic turntable radar ambayo itakuwa inakwenda mpaka mita 54 kwenye majengo marefu na kufanya maokozi. Kwa hiyo uwepo wa chombo hiki hakitookoa tu bandari, hakitokuwa tu msaada kwa bandari ya Dar es Salaam, lakini naamini kabisa kutokana na kwamba kifaa kama hichi hakipo katika nchi hii, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, basi kitasaidia katika majengo mengi marefu papo ambapo kutatokea dharura yoyote kwa ajili ya kufanya maokozi. Kwa hiyo tunashukuru sana mamlaka yetu kwa maana ya kuweza kutumia gharama kubwa kununua kifaa kama hichi kwa ajili ya kufanya maokozi katika majengo marefu mbalimbali, ambapo kwa kweli itakuwa msaada mkubwa sana kwa nchi. Na pia tunaishukuru sana Mamlaka ya Bandari, na kwa kutumia shukrani hizi niombe tu wateja wetu wote wawe na imani na bandari zetu. Uwekezaji ambao unafanyika katika bandari ya Dar es Salaam kwa maana ya mitambo ya kuhakikisha usalama na kukabiliana na dharura, vifaa kama hivi pia vipo katika bandari zote kuu za mamlaka. Kwa hiyo wateja wote wanaohudumiwa na bandari za mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam wawe na amani kwamba wanahudumiwa katika eneo salama, mizigo yao itakuwa salama kutokana na uwekezaji mkubwa ambao mamlaka imefanya kwa wafanyakazi, lakini kwa mitambo ambayo inanunua kuhakikisha kwamba mizigo yao yote inakuwa salama.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Bandari Zetu TBC1, neno la hitimisho la kipindi umemsikia vyema mkasimi wa mamlaka anayehusika na usimamizi wa kikosi hiki cha usalama na zimamoto katika bandari ya Dar es Salaam, Musa Biboze. Nikukumbushe mtazamaji, uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya TPA. Lakini pia la msingi zaidi kwako ni wewe ambaye unatumia huduma za kibandari. Sasa unaweza kulipa huduma za kibandari kwa kutumia njia ya mtandao ama kidijitali zaidi kwa kutumia Visa card na Mastercard popote pale ulipo. Kwa niaba tu ya kurugenzi ya masoko na uhusiano ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, mimi ni Enoch Bwigane. Tayari kikosi kazi cha bandari zetu kimeingia ndani ya bandari. Humu ndani tutakujuza mengi kuhusu bandari ya Dar es Salaam, na usalama ni swala la msingi sana katika bandari yoyote ile. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, siku njema. Kwaheri.
Huduma bora, uhusiano mwema na wadau, tunajivunia TPA. Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kutushika mkono TPA. Asante Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kazi isonge mbele, kazi iendelee. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee.